Kericho na Malindi waliweza kupiga kura. Pia IEBC walisema kwamba iliweza kujiandaa ipasavyo licha ya zile changamoto ambazo ziliweza kujichipuza, na walisema basi uchaguzi mdogo ilikuwa ni ishara tu ya yale mambo ambayo wanataraji wa Kenya kuhusiana na uchaguzi ambao ni uchaguzi mkuu ambao utakuwa unaandaliwa mwaka 2017. Hii ni tarehe 8 mwezi Agosti. Na vile vile kuliwepo na masuala lingine.
Tunaona hii ni dharau kubwa sana kwa muungano wetu wa CORD. Kwa hivyo tumesema Bwana Hassani mwenyewe leo hii amekojolea suruali.
Kuna tume kama hii haijali. Mimi mwenyewe najiuliza inawezekanaje tukaenda uchaguzi ujao na tume hii inaongozwa na Hassan ambaye ameonyesha ujeuri wa sampuli hii. Mungu alinde Kenya.
Naam, kwa kutimitisha tu basi tuweze kuangazia vile IEBC iliweza kupatikia shutuma, na hivyo basi wengi wakitaka basi IEBC iweze kutimuliwa, na hili shinikizo basi liliweza kutoka pande zote mbili, kutoka muungano wa serikali ambao ni muungano wa Jubilee na vile vile upande wa CORD, basi waliweza kutaka basi tume hii basi iweze kuondolewa kutokana na sababu tofauti tofauti. Nikimnukuu basi kiongozi wa wengi bungeni, huyu anafahamika kama Aden Duale, aliweza kusema kulikuweko na hali ya ulegevu kuhusiana na zile chaguzi ndogo ambazo ziliweza kukamilika ya Malindi na vile vile Kericho, na wakasema kuwa kulikuweko na mfano ambao ulitoa kwamba kulikuwa na rabsha huko Malindi na vile vile wanawake pia waliweza kudhulumiwa, mwanamke mmoja hususan, na hili ni jambo ambalo lilizua mihemko hata katika mitandao ya kijamii. Wanawake ambao ni viongozi nchini Kenya waliweza kuzungumzia sana swala hili, ni vipi mwanamke basi akaweza kudhulumiwa katika karne hii. Na vile vile magavana pia wana katika kaunti hizo mbili, kaunti ya Kilifi na vile vile kaunti ya Kericho, wanasemekana kutumia rasilimali za umma. Hili ni swala ambalo nchini Kenya ni kinyume cha sheria. Hivyo basi walitaka sana basi ni vipi IEBC ingeweza kuchukua ule ushahidi na labda kuwafungulia mashtaka wale magavana ambao wanadaiwa basi kutumia rasilimali za umma, na vile vile mawaziri basi kushiriki kampeni. Ifahamike kwamba serikali ya Jubilee iliweza kuwateua baadhi ya viongozi ambao ndio waliingia katika uwanja wa mawaziri, na hivyo basi ikawa basi lazima zile viti kikatiba basi ziweze kushughulikiwa na ziweze kujazwa kwa upande fulani, na hawa basi walioteuliwa na kuchukua nafasi kama mawaziri walionekana, sisiri kwamba walionekana wakiendeleza kampeni, na hivyo basi ikazua njia moja ya mihemko, na ni kwa nini basi wanavunja sheria bila ya sheria basi kuonekana kuchukua mkondo. Hivyo basi tupo na semi zake Aden Duale, huyu ni kiongozi wa wengi bungeni, akizungumzia swala hili la IEBC kuweza kutimuliwa. Je, ni wakati mwafaka na sababu zake ni zipi? Tupate semi zake Aden Duale.
My worry is if that is how IEBC can conduct one constituency by-election with serious voter intimidation, with violence, with voter bribery, then it means that conducting the next general election is a serious uphill task. And IEBC must come out very, very clearly.
Naam, basi kwa semi hizo zake Aden Duale basi ndipo tunakamilisha sehemu hii ya Afrika Mashariki kwa hapa sasa, na kuregesha kwake Paul Nabiswa kwa taarifa zaidi za Afrika Mashariki. Kwako Paul Nabiswa.
Na baada ya ELO kupongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya kusimamia uchaguzi huo, kuna baadhi ya watu hususan viongozi wa upinzani ambao wanasema kwamba IEBC haijawajibika kwa vyovyote vile. Tume hiyo wanasema lazima ifanyiwe marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Vile vile viongozi kutoka serikali ya Jubilee wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale wanasema IEBC ilishindwa kusimamia uchaguzi wa Kericho na Malindi kwa njia inayofaa. Kwa habari hizi kwa kina na uketo, tumsikize Nick Wambua.
Upinzani katika siasa za Kenya unahofia kuwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inacheza karata katika kuthibitisha saini za kufanikisha kura ya maamuzi. Wapinzani wakiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga walitakikana kukusanya saini milioni 1, lakini wakaishia kukusanya kiasi cha zaidi kwa 400,000. Kinachosumbua upinzani ni kuwa hata baada ya kupeana saini hizo kwa tume hiyo mnamo tarehe 9 Novemba mwaka jana, kufikia sasa hawajapata majibu ya iwapo zimeidhinishwa, kisa ambacho kimechochea CORD kuzuru ofisi za tume hiyo jijini Nairobi, ila juhudi zao zikaambulia patupu. Kilichofuatia ni wito kwamba tume ya uchaguzi hapa nchini haina nia ya kuendeleza taifa la Kenya.
Sisi kama viongozi tutakuwa tayari kutembea na Wakenya kwa upande wa ukweli, Upande wa haki na upande wa uhuru wa wananchi wa Kenya.
Tume kama hii haijali. Mimi mwenyewe najiuliza inawezekanaje tukaenda uchaguzi ujao na tume hii inaongozwa na Hassan ambaye ameonyesha ujeuri wa sampuli hii. Mungu alinde Kenya.
Issack Hassan, mkuu wa tume hiyo, alibeba lawama zote kwa madai kuwa alikwepa ziara ya CORD kimakusudi. Uhusiano wa vinara wa CORD na IEBC umekuwa kutiliwa shaka, haswa baada ya mrengo huo kuibua madai ya tume ya uchaguzi na mipaka kuhusika katika sakata maarufu kama Chicken Gate wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Vinara hao wa CORD wametilia shaka uwezo wa IEBC kuongoza uchaguzi mkuu ujao, wakiishtumu kwa kuegemea upande mmoja katika chaguzi za humu nchini.
Kwa hivyo tumesema Bwana Hassani wenyewe leo hii amekojolea suruali.